Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama wewe ni shabiki wa Gigy Money utakuwa unamuelewa Gigy Money kitu ambacho amekifanya leo kwa msanii ZUCHU. Tunafahamu wazi mwanzoni kabisa ZUCHU alipoingia katika gemu ya mziki, Gigy Money alimpokea ZUCHU kwa namna ya tofauti. Alianza kutafuta bifu na ZUCHU, mara amtupie maneno kwenye mitandao ya kijamii, mara amwambie atamchukua bwana wake. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadaye Gigy Money akaona hamna sababu ya yeye kuendelea kugombana na ZUCHU. Baadaye tukaona wakaanzisha mahusiano mazuri, wakawa marafiki, maisha yakaendelea. Sasa siku ya leo Gigy Money kuna ujumbe mrefu sana ambao ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram. Nitakwenda kukusomea pointi ya kwanza mpaka ya mwisho ili mradi tu uweze kumuelewa Gigy Money alikuwa anamaanisha nini. Gigy Money nilivyomuelewa mimi alikuwa anamaanisha kwamba ZUCHU mwanzoni alimchukulia kama adui, lakini baadaye alipomchukulia kama rafiki akaja akabadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa sana. Ngoja nikusomee huu ujumbe, sitaki kupotezea muda wako, ili mradi uweze kumuelewa Gigy Money kitu gani ambacho alikuwa akikimaanisha. Katika peji yake ya Instagram ameweza kuposti video ikiwa inamuonesha ZUCHU akiwa anafanya show, alafu baadaye akaandika ujumbe akasema, akaita Zuhura akaweka kwenye mabano ZUCHU, akasema natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Nimechukua muda kuandika ujumbe huu kwa moyo wa kweli na unyenyekevu. Kwanza kabisa na kushukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu wakati fulani. Ulikuwa rafiki, ndugu na mtu muhimu sana kwangu kuliko maneno yanavyoweza kueleza. Akasema kuna wakati nilikosea, si kwa makusudi ya kukuumiza wewe wala kupunguza thamani ya uhusiano wetu, bali kama binadamu nilipitia udhaifu wangu. Ninajua kila kitu kina sababu yake na maisha yana vipindi vyake. Kama kuna sehemu nilikuumiza na kukufanya ujisikie vibaya, naomba unisamehe kwa dhati kabisa. Siombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima, bali nataka moyo wangu uwe safi mbele yako na mbele za Mungu. Na kutakia mema yote maishani mwako, uendelee kung'aa, uendelee kuwa na upendo na amani kama ulivyokuwa, moyo wako ulivyo mkubwa. Asante kwa kunifundisha upendo, uvumilivu na uelewa. Nitaendelea kuheshimu kila kilichopita kati yetu bila chuki wala lawama. Wewe si tu jina katika maisha yangu, ulikuwa zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya mtu wa kawaida. Ulikuwa sehemu ya amani yangu, mtu ambaye moyo wangu ulikuwa unakupumua bila kujilazimisha. Kuna upendo ambao hauhitaji kelele, wetu ulikuwa wa aina hiyo. Akaendelea akasema, na leo najikuta nikiwa na mzigo wa hisia ambazo sijawahi kuzielewa vizuri. Najua kuna wakati nilikosea, si kwa kukudharau wala kupunguza thamani, bali kwa ubinadamu wangu na hali za maisha. Lakini ukweli unabaki kuwa mmoja, hukuwahi kuwa wa kawaida kwangu. Kama kuna sehemu nilikuumiza, naomba unisamehe kwa moyo wangu wote. Si kwa sababu nataka kurudisha yaliyopita kwa nguvu, bali kwa sababu sitaki kubeba kivuli cha maumivu kati yetu. Moyo wangu bado unakukukumbuka kwa namna ambayo maneno hayawezi kufafanua. Kuna sehemu yangu ilibadilishwa na uwepo wako, na hiyo haiwezi kufutika kirahisi. Ninakutakia amani, mafanikio na upendo wa kweli maishani mwako. Na kama hatutaendelea pamoja kama tulivyowahi kuwa, basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Ulikuwa mtu wangu wa tofauti na hilo halitabadilika ndani yangu. Kwa hisia za kweli, mimi ni yule binti tunayependana sana, na wewe ndio ulikuwa therapist wangu bure. Akamtagi Official ZUCHU. Ni ujumbe mrefu sana ambao Gigy Money ameuandika katika peji yake ya Instagram, lakini unaweza ukamuelewa namna ambavyo ameamua kumuomba msamaha ZUCHU. Mwanzoni alimchukulia kama adui, lakini baadaye alipompa nafasi ya kumchukulia kama rafiki, ameona faida nyingi sana ambazo amezipata akiwa pamoja na ZUCHU, na ndio maana akamuomba msamaha. Amemuomba msamaha sio kwamba amegombana naye, hapana. Amemuomba msamaha kwa kile kipindi cha nyuma kumchukulia ZUCHU kama adui na kumuona kwamba ni mtu ambaye amekuja kuleta competition kubwa katika gemu ya sanaa ya mziki kwa upande wa watoto wa kike, jambo ambalo Gigy Money leo ameweza kukiri wazi na kumuomba ZUCHU msamaha ili mradi tu maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini.
Ya comment section, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yanaandikwa neno subscribe.